Mtume wake, mkumbuke Lut alayhi salam. Wa Lutan ay wadhkur Luta, mkumbuke Muhammad Luti na watu wake. Idh qala liqaumihi, pale Luti aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahishata, kweli munafanya mambo machafu. Ataatuna alfahishata, mnafanya mambo machafu. Ma sabakakum biha min ahadin min alalamina, mambo machafu ambayo hamjapata hapo kutanguliwa na mmoja yoyote kufanya uchafu kama mnaoufanya nyinyi kwa viumbe wote, kwa viumbe wote. Innakum, hakika yenu nyinyi, lataatuna rijala shahwa, mnawaendea wanaume kwa madhumuni ya kukidhi matamanio, min duni nisai, mkawaacha wanawake ambao Allah tabaraka wa taala amewaandaa kwa ajili ya jambo hilo. Bal antum, bali nyinyi jamaa zangu, qaumun musrifun, nyinyi ni watu wenye kufanya fujo kwa kuacha mahala alipopaandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala penye viwango na sifa zote ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa, kuelekea njia ambayo Mwenyezi Mungu hakuwaelekeza mwende huko. Tendo hilo ni kufanya fujo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, walutan ay wadhkur waqta an qala Lut, kumbuka Muhammad mitihani, matatizo, shida kama zilizokufika wewe au zinazoendelea kukufika wewe, basi vile vile zimemfika ndugu yako katika imani Luti. Wadhkur waqta an qala Lut, kumbuka wakati ule aliposema Luti liqaumihi, kuambia jamaa zake, ahli Sadum, watu wa mji ulioitwa Sadum. Aliwaambia ala sabili linkari wataubihi, katika njia ya kufahamisha kwamba jambo munalolifanya halikubaliki, wataubihi, na kuwatahayarisha, hamuoni haya, hamuoni aibu. Atafaaluna tilka alfi'lata shania, hivi kweli mmefikiri mara ngapi mpaka mkawa mnalifanya tendo hili lililobaya, almutanahia fil qubhi, lililofika mbali mno katika ubaya, allati ma amilaha ahadun qablakum, jambo ambalo hajapatapo kulifanya yoyote kabla yenu, fi zamani minal azmani, katika zama zozote zile, katika zama zilizotangulia kabla yenu. Idh qala liqaumihi, pale aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahisha, kweli munafanya jambo chafu, Ma sabakakum biha min ahadin, jambo ambalo hamjapatapo kutanguliwa kwa kufanya uchafu huo na mmoja yoyote, minal alamina, katika walimwengu waliotangulia kabla yenu. Walfahishatu, na neno hili fahisha, hiya itiyanu dhukuri fil adbari, ni lile tendo la kuwaendelea wanaume katika sehemu zao za nyuma. Ankara alaihim awalan fi'laha, alikanusha Luti mwanzo tendo hili ni tendo baya. Thumma wabbahahum, kisha akawasuta na kuwatahayarisha, biannahum, kwamba wao awwalu man faalaha, ndio wa mwanzo walioanza kufanya hilo tendo la liwati, tendo ambalo halikupatapo kutendwa na mtu yoyote kabla yao. Wao ndio walikuwa wa mwanzo. Tayib, tendo gani? Anasema innakum, hakika yenu nyinyi. Innakum, maana Luti ana uhakika, ndiyo maana anatumia taukidi. Innakum, hakika yenu nyinyi, lataatuna rijala, munawaendea wanaume kama nyinyi wenyewe, shahawatan, kwa ajili ya kukidhi matamanio, min duni nisai, mukawaacha wanawake. Min duni nisai, kinyume na wanawake. Hadha, maelezo haya ya aya, bayanun, yameletwa kwa ajili ya kubainisha lilfahishati, walile chafu ambalo walilifanya watu wa Luti, chafu ambalo hawakupatapo kutanguliwa kabla yao. Wa huwa taubihun akharun, na hili ni tayarisho jengine, ashnau, lililobaya zaidi, mimma sabaka, kuliko maelezo yaliyotangulia. Litaakidihi, kwa ajili ya kutiliwa nguvu hili, biinna, kwa inna, wa billami, na kwa hiyo lamu, innakum lataatuna rijala, hakika yenu wallahi munawaendea wanaume wenzenu, shahawatan min duni nisai, munawaacha wanawake wenzenu. Katika suratu Al-Ankabuti anasema ainnakum, hivi kweli nyinyi mmefikiri mara ngapi? Mmewaza mara ngapi? Ainnakum, hivi kweli nyinyi lataatuna rijala, munawaendea wanaume kwa ajili ya kukidhi shahwa, wataqtauna sabila, alafu mnakuwa majambazi, munawazuia watu njiani, mukawanyang'anya haki na mali zao. Wataatuna fi nadikumul munkara, na munaleta katika majumba yenu ya starehe mambo ambayo hayaelezeki kwa uchafu wake. Wataatuna, na mnafanya mnaleta, fi nadikumul munkara, katika majumba yenu mnaleta mambo machafu. Maneno haya aliyasema Nabii Allahi Lut. Tutaona hapa Nabii Allahi Luti kenda moja kwa moja katika lile kosa ambalo walikuwa wakilifanya watu wake. Hatukumuona Luti akianza kuwalingania jamaa zake suala la tauhidi. Hatukumuona Luti Akianza kuwafahamisha watu wake kwamba yeye Rasulullahi kwa hapa, kama kwamba Nabii Allahi Luti alikuwa anataka kuokoa jahazi mbio mbio, hata ile suala kwanza ubudullaha limekaa pembeni, hata lile kusema wa atiuni munitii mimi rasulu limekaa pembeni. Moja kwa moja anawashangaa, a innakum, hivi kweli nyinyi lataatuna rijala, ni kweli mmefikiri mara ngapi? Mmeliangaliaje suala hili la kuwaendea wanaume katika njia ya kukidhi matamanio? Watakutauna sabila, mnafanya ujambazi, mnawazuia watu majiani, mkawaua na kuwanyang'anya haki zao. Wataatuna fi nadikumul munkara, na kweli mnaleta katika majumba yenu mambo yaliyokuwa hayaelezeki kwa ubaya wake. Baada ya maneno mazuri kama haya, jamaa zake anatusimulia Mwenyezi Mungu walichomjibu, wanasema anasema fama kana jawaba qaumihi, halikuwa jawabu la watu wa Luti baada ya maneno haya illa anqalu, isipokuwa walisema kumwambia Nabii Allahi Luti, itina biadhabillahi, kama kweli wewe ni mtume na hili tunalolifanya linakuchukiza wewe, linamchukiza na aliyokutuma wewe, faatina biadhabillah au itina biadhabillah, tuletee adhabu ya Mwenyezi Mungu. Maana yake wanasema nini? Hatuachi, hatuachi, hatuachi. Itina biadhabillahi in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni katika wakweli kwamba umetumwa, ikiwa wewe ni katika wakweli kwamba katika ulichotumwa hili tunalolifanya sisi huyo Mola wako halitaki, basi tuletee adhabu, lakini hatuko tayari kuliacha. Mara nyingi tumekuwa tukisema hii fama kana jawaba qaumihi illa anqalu. Haya maneno haya tumesema yako katika hali mbili. Kuna maneno ya kutamka kwa midomo, tuletee hiyo adhabu, lakini kuna maneno ya kutamka kwa matendo, wameshakatazwa bado wao wakawa wanaendelea kuyafanya. Maana yake wanasema hatuko tayari kuacha lolote, fanya lolote na liwe. Tayib, innakum, hakika yenu nyinyi, lataatuna rijala, wallahi munawaendea wanaume, shahawatan, kwa ajili ya kukidhi matamanio, min duni nisai, munawaacha wanawake ambao Allah tabaraka wa taala kwa maumbile yenu na yao ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba anajua hapo ndipo mahala pa kukidhi shahwa. Lakini isitoshe, sehemu ambayo watu waliotakiwa kwenda kwa ahali zao ni sehemu ambayo imeitwa shamba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika moja ya aya zake, anatuambia nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Wake ni mashamba na mahala shamba panapovunwa. Kwa hivyo kule kuliko andaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukidhi shahawa, pia kuna faida nyingine, kunavunwa mahala kule. Faatu harthakum, nendeni katika mashamba yenu, anna shiitum, kwa kaifia munayoitaka, katika miondoko yoyote mnayoitaka. Lakini aya ikamalizia hiyo kaifia, hiyo miondoko, hiyo mikao, min haithu amarakumullahu, mwende pale ambapo Mungu amewahalalishia kwenda. Kwa hivyo Luti anawashangaa jamaa zake, innakum lataatuna rijala shahwa min duni nisai hadha bayanun lilfahisha, huu ni ubainifu wa hilo chafu. Wa huwa taubihun akhar, hili ni taubihi jengine. Ashnau mimma sabaka, ni baya zaidi kuliko lile lililotangulia. Litaakidihi, kwa sababu ya kutiliwa mkazo maneno haya, bi inna wa billami, ay innakum ayyuha alqaumu lataatuna arrijala fi adbarihim shahwatan minkum lidhalika alfi'li alkhabithi almakruhi, hili ni tendo baya chafu lenye kuchukiza. Ma ahallahu Allahu lakum, tendo hili hakulihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu. Au ma ahallahu Allahu lakum minan nisai, munaacha alilolihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu ambalo ni wake katika sehemu za mashamba zinazozalisha, kwenda mahala ambapo jangwani asipopahalalisha Mwenyezi Mungu. Tayib. Thumma adraba anil inkari ila al-ikhbari anhum bilhali allati tujibu irtikaba alqabaihi wattibaa ash-shahawati, faqal, akasema Nabii Allahi Nuhu, bal antum, lakini nyinyi. Hiyo ndiyo adhraba, bal antum, bali nyinyi, lakini nyinyi, qaumun, nyinyi ni watu musrifuna. Kwa hili mnalolifanya, eleweni kwamba munafanya fujo katika dunia. Bal antum, bali nyinyi kwa tendo hili mnalolifanya, musrifuna, mnafanya fujo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuweka katika dunia yake akatwambia kulu washrabu wala tusrifu. Hapa nimekuwekeni kuleni, nimekuwekeni kunyweni, lakini Mwenyezi Mungu hataki kitu kinachoitwa israfu. Tayib, bal antum qaumun musrifun, ay la udhura lakum, hamna udhuru wa kwenda sehemu ambayo Allah hakuihalalisha. Bal antum adatkumul israf, bali nyinyi kawaida yenu ni kufanya fujo, watajawuzul hududi, na kupindukia mipaka, fi kulli shay'in, katika kila jambo. Qala Abu Suudi, mwana wazuoni Abu Suudi anasema, wa fi taqyidi biqaulihi shahwa, na kule kuyafunga maneno yake Luti aliposema shahawatan wasfun lahum bilbahimati. Hapa Luti anawasifu jamaa zake wanaishi katika tabia za kinyama, yani wanaongozwa na matamanio yao kama wanyama. Tayib, kwa nini wamekuwa na tabia hiyo ya kinyama? Ala anna alaqila, kwamba mwenye akili siku zote yambaghi, yatakikana, an yakuna daiya lahu, Akili yake iwe inamlingania ila almubasharati, katika kule kufanya tendo la ndoa, talaba alwaladi, kutaka mtoto, wa bakaa annasli, na kubakisha kizazi cha kibinadamu, la qadhaa ashahawati, sio lengo lake liwe kukidhi matamanio. Kwa hivyo Lut alayhi salam anasema bal antum qaumun musrifun, kwa kufanya hili nyinyi ni watu wenye kufanya israfu. Tayib, aya zinaendelea. Wama kana jawaba qaumihi, halikuwa jibu la watu wake baada ya mawaidha mazuri kama haya, illa anqalu, isipokuwa walisema jamaa zake, akharijuhum, wahamisheni katika nchi yetu ya Sadum, wahamisheni katika mji wetu wa Sadum. Akharijuhum, na neno akharijuhum maana yake muwatoe. Wenye uwezo wa kuwatoa watu wengine katika mji ni wale wale tuliowazungumza mara zote kwamba Uislamu una adui mkubwa, yule ambaye alizoea maisha ya dhulma katika dunia. Kwa hivyo anapokuja Uislamu ukamueleza huyu anatakiwa apate haki yake hii, wewe kama unamuongoza umuongoze kwa misingi hii, huyu anatakiwa anusuriwe kwa madhalimu wake kiwango hiki. Sasa wale wakubwa wa dunia huwa hawapendi kupangiwa utaratibu, wanataka waishi wanavyotaka wao, na hapo ndipo wakubwa wa dunia wanapokuwa na uadui na viongozi wa dini. Na kiongozi wa dini yoyote atakayesimama katika dini yake akiipigania na kuisemea dini yake, huwa hapendezi kwa watu wa dunia, huwa hapendezi kwa watu wa dunia hata kidogo. Kwa hivyo jawabu la watu wanasema anqalu, walikaa katika kikao chao faragha yao wakubwa, wakashauriana tufanye nini ili tuendelee na tamaduni zetu. Huyu ameshakuja anaanza kutupangia utaratibu wa kukidhi shahawa zetu, tufanye nini? Qalu, kura ikasema, wakasema akharijuhum, hawa mukitaka salama muwahamishe, muwatoe katika nchi. Akharijuhum min qaryatikum, watoweni katika mji wenu. Innahum unasun yatatahharun, hakika ya Luti na watu wake ni watu wanaojifanya kuwa ni watu wasafi. Kwa hivyo kama wao wanatuona sisi wachafu, basi hawa tuwahamishe katika nchi.